Asante sana bwana, bado tunaendelea kupiga stori mbili tatu na washiriki, lakini pia katika mashindano yoyote yale ambayo yanafanyika sehemu yoyote ile, lazima kuna wale wakali ambao watakupa burudani safi kabisa. Hapa bwana, niko na Africana. Hapa ni wasanii, ni Bongo Flava what?
Tunafanya music tofauti tofauti, tunafanya R&B, zouk, rumba, hivyo hip hop.
Noma sana bwana, siku hizi hatuchagui kazi yote, sisi tunapiga tu, au sio bwana? E bwana, mkwanza jitambulishe mmoja mmoja hapa, afu watu waweze kuwajua. Pengine mimi nimesema tu Africana, lakini hamjulikani mnatokea wapi, au sio bwana? It's your time man.
Si ni music kuu, tunatokea UDOM. Tupo UDOM pale mwaka wa pili wote.
Jina lako?
Modolist Africana.
Modolist Africana. Kali hapa.
Yeah, naitwa Tofauti Africana na yeah, from Africana TZ. Yeah.
Undugu na Ommy Dimpoz kwako vipi hiyo?
Amna, sina ndugu na ubidi.
Mbona umefanana naye mzee baba?
Amna, kawaida tu, si unajua binadamu wawili wawili sometimes.
Noma sana mwamba hapa.
Yeah, Paul Classic Africana all the way from UDOM, Africana TZ.
Hauna undugu na msanii yote wa hip hop Tanzania hapa anayetoka Morogoro?
Ai bana, kabisa hamna, hamna. Hapana.
Kwamba amefanana na baadhi ya wasanii wanaotoka hapa Tanzania, lakini mnaambiwa duniani wawili wawili. Kama hujamtafuta basi try to search. Mimi kwanza nataka nisikie ladha bwana, ili watu kesho tujue watu wanapata vitu gani bwana. Mnaweza mkajoin, alafu mic hapa mimi nawawekea, alafu mfanye yenu.
Say yeah, yes I did it. I love you. I say yeah, I love you. Yeah.
Mwamba, sitaki nimalizie hiyo yote, ukiyataka dondoka kesho. Najua nimekunyima kitu fulani, lakini mi nataka kwanza niweze kujua kwenu kitu kimoja. E bwana, inakuwaje kufanya mziki alafu bado ukiwa mko kwenye masomo? Mi nataka mmoja wenu anipe hii sababu inakuwaje.
Yeah, of course tumeamua kufanya hivi kwa sababu unajua sisi ni wanafunzi pia, afu pia ni wajasiriamali of course, unajua ile. Kwa hiyo kulingana na hiyo kitu tukaona bora hatuwezi kusimamia kitu kimoja, umeona, kwa sababu tumebarikiwa na Mungu, tunaamini tuna uwezo, tuna vipaji, umeona. Na ukiangalia maisha sasa hivi huwezi kutegemea kitu kimoja tu, na kama unavyojua rais wetu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli amesisitiza kwenye kazi, hapa kazi tu, umeona. Kwa hiyo ukiangalia kulingana na hiyo concept unapata kitu fulani kwamba lazima tujitume, yani tusiangalie kitu kimoja tu, hata kama una kidogo lazima ukionyeshe, huwezi kujua kitakusaidiaje baadaye. That's all.
Noma sana, Wamba wameweza kwenda kueleza vizuri sana, lakini pia labda pengine ukiachana na hii kitu ambayo labda kusoma pamoja na kazi, kwa sababu nyinyi ni wajasiriamali, nini matarajio ya baadaye? Ni mnafanya mziki for fun au mnafanya mziki baadaye uweze kuleta kitu?
Tufanye for fun, tunafanya hii tuweze kufanya kitu. Na kama unavyoona hapo kuwepo tu watu watatu tayari tumefanya kitu. Na tayari tumeshafanya organization hivi na bado tunazidi kumove. Yeah.
Yeah, of course mimi naweza kaongezea kitu kimoja hapo kwamba yani tumeamua kufanya game kwa sababu kwanza tumeishi kwenye dream muda mrefu sana, umeona, na tunaona kabisa kwamba sisi tuna uwezo, na ukiangalia game yetu hii ya industry ya Bongo Flava kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vimelack, unajua, alafu sisi tunaamini tunaweza kuvionyesha jamii nzima ikaenjoy, unajua watu wanataka mziki mzuri, unajua ukiangalia mziki wa sasa hivi watu wanaenda na kick sana, umeona, wakati tunaamini ndani kuna vipaji of course, ndio maana tumekuja kwa design yao.
Kwa sasa hivi kuna makundi mengi ambayo yanafanya mziki vizuri sana. Ukiangalia The Mafik wapo, lakini kuna Power One pia wanakuja na kupotea, lakini bado wapo kwenye game. Nyie mnakuja na mapinduzi gani haswa?
Ai bana, si katika music hii kwa sababu sisi tunachokifocus zaidi tunaangalia kwanza kitu gani ambacho mashabiki wanataka, na sisi kama sisi Africana tunafanya kazi zetu kwa kufocus tutoe kazi nzuri ambayo itakapofika kwenye sikio la msikilizaji saa anakuwa anaelewa kwamba hawa watu wanakuwa wanafanya kitu tofauti kabisa na watu wengine, ambacho tunaamini kwamba tutavuta mashabiki wengi sana kutoka kwa watu wengine kwa sababu tunafanya vitu tofauti tofauti. Yeah.
Yep. Mi nataka kumalizia uweze ukawaambia watu mnapatikana wapi, labda pengine mna brand yenu, yani kupatikana wapi, pengine labda Instagram, kwenye social media hizi social networks. Tiririka mkali.
Hiyo. Instagram unaweza ukatupata kwa Africana TZ. Pia ukienda pale YouTube tunapatikana kwa Africana TZ pia. Facebook hivyo hivyo. Pia tuna brand, tunafanya vitu vingi kama tuna brand zetu za nguo ambayo ina logo ya Africana TZ. Yes.
Fanya hivyo kuwa support wana. Ukiingia Instagram Ukiingia YouTube, ukiingia Facebook, Twitter, kote kwa baba unadondoka tu Africana TZ unaweza kuwapata. Lakini bila kusahau sisi ni vijana tunapeana tafu bwana. Kuna brand yao ambayo wameianzisha ni t-shirts, ama sio bwana? Pengine mbele huko zitakuja pullover, pull neck na mavitu kama hayo hapo, vyote vinaenda kwa jina la Africana. Unadondosha mkwanja kidogo tu, shilingi ngapi mfano?
Book 10.
Bukuteni.
Yeah.
Pesa rahisi sana kwa Mtanzania yoyote anaweza kuafford. 10,000 yako inawafanya kwamba wanazidi kuwa juu, afu siku moja mnaweza mkakutana mbele. Bwana, shukrani sana, au sio bwana? Noma sana mzee baba. Yep, tuendelee kama kawa kama dawa. Naenda kupiga tena story na wengine au burudani kibao zote zitaendelea kupatikana kesho tarehe 29 ya mwezi wa 6 2018. Ni msimu mwingine wa Miss Dodoma 2018. Pengine historia nyingi zitaenda kuandikwa, sio Miss tu, lakini hata wasanii ambao wataperform. Kumbuka wengine wanatoka hapa hapa ndani ya mkoa wa Dodoma. Hapa niko na wasanii wawili. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Niko fresh.
Hem, dondoka kwanza alafu useme we ni nani na unafanya nini au usanii wako kwenye kitu gani haswa?
Ah, baby lewa ya kwamba ni wewe, bila we nitapagawa, usiniache mwenyewe baby ni wewe. Ah, oh, oh, oh. Yep, mimi naitwa Official Vocali, ukipenda unaweza kuniita Vocali. Mimi nafanya R&B na muziki mingine pop. Yep,
Official Vocali.
Vocali.
Kama ushaweza kuzisikia hizo voko, kesho ataenda kudondoka. Mwamba, mambo vipi?
Kama kawa kama dawa.
Kama dawa. Bwana, mbona kama wewe ngumu nyeusi?
Ah, si unajua tunawakilisha hip hop. It's all about hip hop.
Au sio? Au sio? Hem, nipe mistari iliyonyooka kuhusiana na hii kitu Miss Dodoma.
Yeah, mwana. Yeah, tuko hapa in front of camera na hii ni kama interview ya Miss Dodoma. Kevin ipo kando, siwakilishi Musoma na spili kone show mpaka watu watakoma na misito koroma kuhusu Miss Dodoma, mamisi wote wapo kwa kando, naona washa shine na mimi niko hapo kuwarusha kama wine lili, ina maana siwezi kufeli.
Yeah.
Yeah.
Ah, noma sana. Mambo yanaelekea anatokea Musoma lakini kama amekana mkoa wake hivi, yani ghafla tu yani. Lakini mimi nataka niweze kujua mambo machache tu kuhusiana na hichi hapa kitu. Kwamba unafanya R&B. Kuna wasanii kibao sana wanaofanya R&B. Wewe unataka uje kwa staili gani nyingine ambayo inaweza ikawashika mashabiki wako waweze kuacha kuwasikiliza wakina Ben Pol, wakina nani huko, alafu wakaja kwako. Umejipanga vipi mwamba?
Mimi nataka nije na style ya kuwaburudisha na sina lengo la kutaka kuwaficha nani wala nani wala nani, kwa sababu unapozungumzia mziki, mziki unahitaji watu wengi. Kazi yetu ni kuburudisha. Kwa hiyo imradi tuweze kutoa kitu kizuri, lazima ipatikane kazi kutoka kwangu, ipatikane kazi kutoka kwa wasanii wengine. Kwa kikubwa nataka niwaburudishe ya wapenzi wa mziki.
Role model wako wa R&B ni nani?
Role model wangu katika R&B, kwanza naomba niweke sawa, nimesema R&B but mi nafanya aina zote za mziki. Ya, kwa hiyo role model wangu mi ni wale wote ambao wanafanya vizuri wanao inspire, ila mkubwa zaidi naweza nikamzungumzia Barnaba kwa sababu ni mwalimu yule. Ya.
Noma sana, shout out sana kwake, mtu ambaye anafanya vitu vikali. Tunarudi kwako, sio kama tumekutenga. Wewe inaelekea role model wako Kala we.
Amna, role model wangu mchizi mmoja anaitwa Joseph Badman kama unampata.
Noma sana. Bwana, sasa wewe unaiongeleaje sanaa yako? Mziki wako tunajua ni mgumu sana, yani mpaka upenye kwenye masikio ya watu akauelewe, inahitaji nguvu ya ziada. Kwako umejiwekaje?
Unajua mziki saizi umechange yani.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya hip hop afu pia una switch kama kawa na unawakilisha hip hop. Lakini ukiangalia mablaza kama kina Joh Makini wameanza kuchange. Kwa hiyo ukifuata zile zile nyayo unaweza ukapiga hatua. Mablaza kama One Incredible ni watu wa tamaduni wale, lakini saizi wana switch mpaka wanatoa hit song kama Put on Me. Kwa hiyo unakuta game limechange. Kwa hiyo na mimi nimejipanga hivyo hivyo kukabiliana na kama kuswitch mimi nitaswitch. Kama ngumu tutarudi kwenye ngumu pia tukapambane na akina Young Killer, akina Young Dee, sawa vyovyote vile.
Noma sana.
Yeah.
Bwana, haina kweli kama kawa kama dawa. Kesho wote wataenda kudondoka. Vokali atakuwepo, Mwamba pa Kevi Zit, Kevi Bares, wote watakuwepo.
Kevi Badass.
Kwa hiyo ni kufanya wewe kudondoka maeneo haya hapa ni tarehe 29 Miss Dodoma mwezi wa 6 2018. Bwana wana shout out sana bwana. Haina noma mkali. Yeah.